Sisi tunalala tunachoka, lakini yeye halali, asinzii mchana na usiku, anatafuta roho za watu. Waombee sana watoto wako, waombee sana. Leo shetani anavutisha bangi vitoto vidogo tu. Shangaa katoto kadogo kanatembea na gundi kule mjini. Vitu vya ajabu tulikuwa tunaviona wewe. Atembea kuna ile gundi ambayo ni madawa ya kulevya. Unajua gundi ile nyekundu ni madawa ya kulevya. Mtoto anatembea na ile gundi anavuta hivi. Jicho jekundu, katoto kadogo tu kako hivi. Jekundu kama ishaanza kuelewa madawa ya kulevya. Ombea sana uzao wako. Kuna wakati mwingine jifungie, shika tumbo lako, ombea watoto wako. Omba, tamka jina la mtoto wako, tamka jina la ndugu zako, tamka. Omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya ndugu zako, omba. Leo vifo vingi vinasababishwa na shetani, sio kifo cha kimungu. Leo mtoto anakufa na miaka 15, miaka 6, 7, 8, 10, 20, 30 anakufa, alafu anasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hakuna cha Bwana alitoa hapo. Hapo ni Bwana alitoa, shetani katoa, jina la Bwana linasikitika. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu kafa miaka 30, jina la Bwana libarikiwe. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Jamani, wanampaga Mungu kazi za ajabu, za ajabu sana. Kitabu cha Isaya sura ya 65 mstari wa 20, Mungu anasema hapata kuweko tena na mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza miaka yake, bali mtoto atakufa akiwa na umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Haleluya. Hii ndio idadi ya siku za Mungu ambazo tupangia sisi. Mbinguni hakuna kama wako ibadani hapo wanapiga miayo, wengine ndio kwanza wanasinzia, yani mpo kwenye kuabudu mmesimama yuko. Mwingine alikamatwa akabeba na kile kinini Keivanti. Hivi Keivanti si mnajua ni pombe? Yuko ibadani, yuko na Keivanti kachomeka kwenye bahasha ya kaki, bahasha ya kaki. Ibada inaendelea, mchungaji anahubiri. Mimi naona ile jamaa anachangamka. Nilikuwa ugenini, jamani tumeona mengi huko ugenini. Naona jamaa anachangamka tu usoni, nikasema huyu jamaa vipi, Roho Mtakatifu kweli au? Maana kana anaingia ibadani alikuwa amepoa sana. Nikashangaa ghafla hadi usoni huko kachangamka ghafla, kachangamka. Hapo tukikaa muda mfupi anachukua kaka bahasha, ananyanyua anafanya. Akipiga anachangamka. Sasa tumesimama kwenye kuabudu nashangaa nyimbo ya kuabudu yeye. Hakuna kama wewe. Nikasema uchangamfu sio wenyewe huu. Uchangamfu sio wenyewe. Anacheza kama sifa. Nikasema ngoja nichungulie huko kwenye bahasha kuna nini. Nachungulia kuna kachupa kimeandikwa Keivanti. Mtu akiingia pombe kanisani. Watu wameoza, wameharibika kweli kweli. Mpendwa, mshike sana Mungu. Dunia inaelekea pabaya sana. Wewe endelea kumcha Mungu. Haribika. Leo miji wamefanya kuwa shamba la bibi. Hivi unajua shamba la bibi lilivyo? Bibi ambaye ni kikongwe, yani hawezi kusema wewe mwizi toka. Yani bibi si anatembea hivi. Akiwa na shamba lake limezaa matikiti, kila mtu akipita pale anachukua, si shamba la bibi lina mahindi anakopua tu, si shamba la bibi, hawezi kumfanya lolote. Leo miji wameifanya hivi. Lakini ashukuriwe Mungu ametuinua watoto wadogo ili tuiseme habari njema ya ufalme wa Mungu, ili tuhubiri habari hii, watu waache dhambi, watu wamrudie Muumba wao, na baada ya wao kurudi kwa Mungu, Mungu anarudi kwao, anawaponya matatizo yao, anaondoa shida zao, anaondoa magonjwa yao, anaondoa shida, tabu, njaa, adha za kila namna kwa maisha yao. Haleluya. Eneo la Singida, Singida ina maeneo makubwa, lakini eneo la Manyoni kuna uchawi usio kupima. Haleluya. Kuna uchawi usio nini? Wa kupima. Kuna uchawi na uchawi mkubwa sana, lakini Mungu leo atashughulika. Atafanyaje? Atashughulika. Nakwambia siku moja tuliomba pale stendi pale, watu walitapika vitu vya ajabu. Wengine walikuwa na katika masikio, yani acha kabisa yani. Wale askari wa pale waligeuka kwa wahudumu wa kanisani. Wale wanaosimamiaga pale wakawa wahudumu wa kanisani. Ilikuwa Tanga nikutange huko. Fukuzana na mapepo, mtu alikuwa akilipuka pepo na mwaga karanga kule, anakimbilia huko anaanza kufukuzana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu yule aliyetenda kule yuko mahali hapa. Mungu ajitegemea wapendwa. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Wewe unayeandika, andika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Biblia inasema hivi. Nasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii na kutunza kufanya maagizo yale nikuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zote zitakapokujilia wewe na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Bwana atakufanya kuwa na uheri wa siku nyingi.
Bwana atawafanya hawa adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini kwa njia saba watatawanyika. Bwana atabariki uzao wa tumbo lako na uzao wa nyama wako na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Mstari wa 13 ndo mtamu ule. Anasema utakuwa kichwa wala si mkia, utakuwa juu tu wala uwi chini. Hii ni ahadi ya Mungu, na ahadi ya Mungu inabaki pale pale, yeye hajawahi kupitiliwa. Unajua mwanadamu unapata hela, unafanya biashara kubwa kupitia ile kazi, ndio Mungu anakupandisha daraja. Magari hayashukaki kutoka mbinguni. Ndio utakuta makanisa makubwa kingine, utakuta vitu vinatia huruma, vimeshaahidiwa na nabii miaka mingi, vitapokea gari, gari alishuki wala nini, vinashinda kwenye maombi tu, baba, Mungu tusaidie nipate gari huko rabashandoria baba rika baba, Mungu shusha nyumba, nyumba ishuke wapi? Mbinguni kule kuna mafundi ujenzi wanajenga nyumba zinashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maarifa. Ndio maana Mungu anasema katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamizwa, tena sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya, maarifa. Hebu ifungue kitabu ya Hosea pale, Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6, uone Mungu anachosema. Analalamika pale Mungu anasema watu wangu hawa wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna neema nyie mmepata wachungaji wa vijijini wanafundishaga neno hawa. Mimi nawajuaga wachungaji wa vijijini wanajuaga kufundisha, alafu wanawafundisha watu wanafanya na kazi. Mjini kule mtu kakunja nne tu, anasubiri Jumapili ambiwe pokea gari, pokea nyumba, pokea safari ya Ulaya. Eti Ulaya nakataje kufika hata Dodoma pale, alafu aende Ulaya kafanyeje? Uwanja wa ndege nyao hujui, aende Ulaya akafanyeje? Hiyo nauli ya Ulaya ataokota. Kuna walokole wengine akajidanganya akasema sasa tunaenda airport tukapande kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaenda kwa mamlaka ya jina la Yesu tukapande ndege twende Ulaya. Hawana hela, hawana nauli, wameenda wakapande. Watulia pale. Walipofika pale wasachiwa, vipi? Tiketi kwa unajua tumekuja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mmekuja kwa mamlaka ya nani? Pigwa na makofi na ulokole wao kule. Haleluya. Makumuelewa Mungu nahitaji akili sana. Asiyefanya kazi na asifanyeje? Asile, asipokula anafanyaje? Anakufa, akifa jehanamu. Kuna vizambi vidogo vidogo vitawachoma watu motoni siku hiyo ya mwisho. Vidogo vidogo vya kawaida vile. Vidogo. Inuka juu yenu. Hakuna mtu anaweza kuinukia. Hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna makata, hakuna subihani, hakuna nangalakulo, hakuna maimuna, hakuna polia atakayeweza kusimama juu yako. Mungu akiwa upande wako, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Wewe ni shujaa, hodari. Hakuna kitakachoinuka juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna ubaya utakaofanikiwa juu yako. Huyu Mungu wa Israeli akiwa upande wako. Kitabu cha Isaya sura ile ya 54 mstari wa 17. 54:17 Isaya. Kama uko karibu pale unaweza kuisoma. Sababu si Biblia bwana nimeshamiaga kichwani huko. Kwa hiyo ninayo hii tu ushahidi. Shetani kileta za kuleta na mfungulia hapa nimhakikishie. Ukiona leta za kuleta na mhakikishie hapa. Kwa hiyo Isaya 54 mstari wa 17 inasemaje pale ulifika?
Kila silaha itakayofanyika juu yako,
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Watatembea tu na wewe wakati mambo yako
na kila
Aenda kajazwa upako. Haleluya. Anaenda tu wala cha Biblia wala tenzi wala nini, anaenda tu kanisani. Wameshazoea Mungu kababu yao. Haleluya. Leo hakuna cha nabii, hakuna cha mtume, hakuna cha nani. Wengi wameharibika, wameoza. Neno la kweli wamelichakachua, neno la kweli wamelitupilia mbali. Leo wanahubiri majina yao tu. Akipanda naanza, oh mimi, oh mtu wa prophet, oh mimi, haleluya, oh mimi. Unajua uongo huu ndio acha kabisa. Mtu anakuja anaanza kutabiria haleluya. Naona pale nyuma yako, nyumba ya nyumba yako, pale nyuma ya nyumba yako kuna mti pale. Eti nyuma ya nyumba yako kuna mti. Hivi jamani, hivi Manyoni hii kuna nyumba ambayo nyuma yake haina mti? Na watu nao wanatetemeka, wanasema huu ndio unabii wa kweli. Wanatetemeka, wanatoka na degedege na kwambia wanalembua na macho, wanalembua. Yaani wanaamini kweli. Haleluya. Biblia inasema nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli nayo itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Leo bila kitambaa, bila mafuta, bila maji, bila chumvi ya upako, iko neema ya Mungu itatembea mahali hapa, na watu watapona, na watu wataokolewa, na watu Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Manyoni. Leo bila maji ya upako, bila chumvi ya upako, bila asali ya upako, bila kitambaa cha upako, bila nini ile sijui sukari ya upako, unapona hapa. Haleluya. Hata kama ungekuwa na tatizo kubwa ambalo daktari alishakwambia huwezi kupona kwa tatizo hili, huwezi kupona kwa shida hii, yule Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yule Mungu. Na mtu amefika pale au nisome Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasemaje?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanao wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee, bali awe na uzima
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona eh? Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ukisikia ulimwengu, ulimwengu ni huyu, ulimwengu ni yule, ulimwengu ni yule, ulimwengu ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapoongelea habari ya ulimwengu hajaongelea habari ya ardhi, anaongelea habari ya watu wale. Ndio maana sikiaga kuna lugha anasema wa ulimwengu, wa ulimwengu, maana wale watu wanaoishi kwenye ile dunia ndio wanaitwa nani? Wa ulimwengu. Asema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe nini? Awe na uzima wa milele. Ndio maana nitangulia kwa kusema hakuna mtu ana upendo kama Mungu. Mungu anakupenda kuliko anavyoweza kukupenda mume wako. Mungu anakupenda kuliko anavyoweza kukupenda mtu yeyote duniani. Anakupenda. Ndugu anaweza kukwambia anakupenda, lakini kesho na kesho kutwa akakuacha. Na wengi wanapendana kwa sababu ya vitu. Unaweza ukapenda kwa sababu ni mzuri, unaweza ukapenda kwa sababu una hela, unaweza ukapenda kwa sababu wewe una